Wananchi wameshauriwa kuwa na utaratibu wa kuchunguza kuweza kubaini magonjwa hasa yale ya saratani kabla hajaweza kuibuka na kuwa ngumu katika matibabu. Ifuatalo.
Saratani au kwa jina lingine inayojulikana kama kansa ni kundi la magonjwa yanayosababishwa na mkusanyiko usio sawa na usiothibitika wa seli na kuunda uvimbe unaovamia na kuzuru tishu za mwili. Kansa husababishia mwili madhara pale unapoharibu seli na kuzifanya zigawanyike bila kudhibitika na kuwa na uvimbe wa tishu unaojulikana kama TAM. Isipokuwa katika kansa ya damu ambapo kansa huzuia utendaji wa kawaida wa damu kwa kuzifanya seli ziwe na mgawanyiko usio wa kawaida katika damu. Ukiachilia mbali ukimwi, malaria na kifua kikuu ni miongoni mwa magonjwa yanayoitikisa dunia. Nao pia ugonjwa wa kansa umekuwa ni miongoni mwa magonjwa yanayoitikisa dunia. Tanzania, takwimu zikionyesha kuwa ina wastani wa wagonjwa 44,000 kila mwaka na 4,400 hufariki dunia. Kansa duniani za kansa ambazo zinashambulia maeneo mbalimbali ya mwili, huku baadhi ya kansa huwashambulia watu kundi fulani katika jamii. Zipo zinazoshambulia watoto zaidi kuliko watu wazima. Hii ni kutokana na aina fulani ya maisha au kazi za kila siku. Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoathirika kwa kiasi kikubwa kwa kuwepo na ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani. Hii ni kutokana na tafiti mbalimbali zilizowahi kufanyika, huku ikionekana kuwa baadhi ya saratani zimekuwa zikikua kasi kubwa. Saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya tezi dume na saratani ya matiti ni miongoni mwa saratani ambayo imekuwa ikiathiri Watanzania wengi. Profesa S. Mwaikambo ni miongoni mwa madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali, anaeleza sababu hizo ya kuwepo kwa magonjwa hayo.
Tunataka kujaribu kupunguza zile prevalence za kansa Tanzania. Mimi nimekuwa daktari zaidi ya miaka 45 labda 50 hivi, na inaelekea kwamba kansa zinazidi kuwa nyingi kila leo, pamoja na kwamba sayansi imetusaidia, imegundua namna fulani fulani ya kuzuia kansa za aina fulani fulani. Kwa mfano prostate cancer za wanaume, breast cancer za wanawake na kansa za shingo ya uzazi. Unaweza kuzuia kwa kiasi fulani kile. Lakini maneno tumesema mengi, redio, TV, wapi tumekuwa tunaelewesha watu ili waweze kutambua kwamba kansa ipo na kansa inaua na kansa inaongezeka, ili wajaribu kwenda kupata hivyo vipimo ili waweze kujua kama wana chance kupata kansa na waweze kuzuiwa kama ikiwezekana. Kwa mfano breast cancer, ukigundua kipele kidogo we mwenyewe tu kwa kujipima, unaweza ukafanyiwa operation na mapema kabisa ukapona moja kwa mbili, au ukapata tiba za aina fulani fulani. Prostate cancer unafanya PSA, unaweza kabisa ukazuia kansa na mapema kabisa. Lakini inaonekana kwamba watu hawana labda mori wa kwenda kuzuia hiyo kitu, hawaoni kama kuna ulazima, hawataki kucheki afya zao mara kwa mara.
Saratani ya shingo ya kizazi ni saratani ambayo imekuwa ikiwakumba wanawake wengi, huku tafiti zikionyesha kuwa wasichana wanaoanza mapema kujamiana wako hatarini kupata ugonjwa huu. Hii ina ukweli kiasi gani? Dr. Seri Mchomvo ni mwanasaikolojia toka ustawi wa jamii, pia ni mkurugenzi mkuu toka hospitali ya Kairuki. Anaeleza sababu ya mtoto wa kike kuwa ni rahisi kupata saratani ya shingo ya kizazi.
Kwa namna nyingine, hicho ni ugonjwa wa zinaa. Kansa ya shingo ya kizazi sasa ni ugonjwa wa zinaa, kwa sababu kansa ya shingo ya kizazi inaletwa na hawa virus wanaitwa HPV virus. Sasa na hiyo chanjo ni kuzuia hawa HPV virus. Sasa ukiangalia uhusiano wa kansa ya kizazi utagundua kwamba wagonjwa wengi wa shingo ya kizazi walianza sex mapema au wanafaa sex mara kwa mara au wametembea na mwanamume ambaye ana mwanamke zaidi ya mmoja, michipuko mingi. Na shingo ya kizazi kwa binti hawa wadogo zetu ni rahisi sana kushambuliwa na hawa virus kuliko mtu mzima ambaye ameshajenga kinga.
fulani ya natural kinga ni. Kwa hivyo it's true, kansa ya shingo ya kizazi inahusiana na umri mdogo, mwanamke ambaye ana wanaume wengi kuliko kiasi, au mwanamke ambaye ni mwaminifu lakini mume wake ana wanawake wengi. Kwa hivyo anatoa wale virus kutoka upande mmoja kuelekea upande wa mkewe au mpenzi wake. Sasa kitu ambacho wananchi wanatakiwa wajue, watu wanaamini kwamba kansa haitibiki, lakini actually kansa zote zinatibika kama zitagundulika katika hatua zake za mwanzoni. Kwa mfano kansa ya shingo ya kizazi ile inatibika kwa 100% kama utafuata masharti ya uchunguzi na kufuatilia matibabu. Kansa matiti hivyo hivyo inatibika vizuri tu, mradi tu watu waweze kuhamasika kuwa na ratiba za check up za masuala ya kansa. Kansa ya tezi dume kwa wanaume haiongelewi sana, lakini inatumaliza hata sisi. Kuna kansa za utumbo, tumbo mkubwa, lakini narudia, ukiongea juu ya kansa inatukumbusha straight away kwa kansa ya kina mama, shingo ya kizazi na kansa ya matiti.
Tukiachilia mbali makundi haya ya saratani, lakini bado saratani ya ngozi imekuwa bado ni changamoto, kwani baadhi ya makundi fulani yamekuwa nayo yakiathirika zaidi, na si jingine ni kundi la watu wenye ulemavu wa ngozi wako hatarini kupata aina hii ya saratani. Nancy Temba ni mwenyekiti wa chama cha Albino Tanzania, anaeleza sababu inayosababisha watu wenye ulemavu kupata saratani hii.
Hali ya saratani kwa watu wenye ualbino Tanzania naweza nikaichukulia kwa maana ni ugonjwa ama ni tatizo ambalo halijajificha. Kila unapozungumzia saratani, hasa saratani ya ngozi, maana tunajua zipo saratani za aina nyingi, lakini watu wenye ualbino wamekuwa zaidi maarufu kwa kupata janga hili la saratani ya ngozi. Saratani hii ya ngozi imekuwa ikiwakumba walio wengi, na hata tukiangalia katika takwimu za wagonjwa wanaofika hospitalini kwa kushambuliwa na tatizo hili la saratani ya ngozi, basi idadi kubwa watakuwa ni watu wenye ualbino.
Shaban Tunu na Bahat Johni wote ni wakazi waishio nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanaoishi wakiwa na tatizo la ugonjwa wa saratani ya ngozi.
Mimi nasumbuliwa na kansa, yani ulitokea uvimbe kama tezi hivi, baadaye ukavuja usaha sehemu ya hapa. Nimekuja hapa toka tarehe 20, nimehangaika na vipimo vya x-ray, ultrasound na dawa.
Nikawa nasikia kama mananilii makoo yanawasha vile, kama vile mafua, nasikia kuwashawasha vile, kunasikia nikawa najiuliza nini, nikameza dawa za makoo hamna. Baadaye kikatokeza kitu kigumu.
Hospitali ya Kairuki ni moja ya hospitali inayotoa huduma kwa wagonjwa wa kansa za matibabu na ushauri kwa wagonjwa. Toka huduma ianze, hali ikoje kwa sasa? Mama Kairuki ni muasisi wa hospitali hiyo, anaeleza.
Tunayo vifaa vya kuweza kupima ugonjwa huu wa kansa. Tunao madaktari ambao wanaweza kupima, tunao counselors ambao wanaweza kwa counsel wa kina mama wanapokuja kliniki, pamoja na watu wengine. Kwa mfano wanaume pia wanaweza kuna daktari ambaye anaweza kuwapa kwa counsel ili kuzuia ugonjwa huu mapema. Tangu aanze kuhamasisha mambo ya kansa, watu wengi wanaitikia. Tuna wengine wanakuja kliniki wakiuliza na kipimo cha kupima kansa hizi. Kwa hiyo tunaamini wataendelea kuja zaidi na zaidi na mahospitali mengine na kliniki nyingine za wakina mama na wakina baba ili tuweze kupingana na magonjwa mabovu.
Kama ulivyosikia toka kwa wataalamu mbalimbali, ugonjwa wa saratani unatibika pindi tu unapowahi matibabu. Ni jukumu lako wewe mwanajamii kujenga mazoea kwenda kuchunguza afya yako. Usisubiri hadi tatizo liwe kubwa ndipo uchukue hatua. Jarida Habari na mimi Elizabeth Bilegea, Mlimani TV, elimu.